Hii ni K News habari.
Imekuwa ni kipindi kirefu sana. Kwanza tunachodai ni kwamba tuyapata nyongeza kwa miaka 7, tunaenda mwaka wa nane, hatujapata nyongeza. Tunaishi kwa kiwango kidogo sana ambacho ni shilingi 100,000, na sisi tumetoka katika mfuko wa PPF ndio tunayolalamika. Wengine ambao mifuko yao ni toka serikalini kama vile LAPF, GEPF, PSPF, lakini sisi tunatoka katika mfuko wa PPF ambayo ilikuwa ni mashirika ya umma, na 100,000 hiyo kwetu sisi haitutoshi. Hapo hapo utakuta kuna mkopo, benki zinatukopesha, unaondoka na shilingi 20,000. Je, unaweza ukaishi kwa shilingi 20,000? Na hiyo mikopo ni kwa ajili ya kilimo, mambo mbalimbali vile shule kwa wajukuu zetu, watoto wetu wametuachia pale. Kwa hiyo ina mambo mengi sana, lakini sasa shilingi 20,000 itasaidia nini? Kwa hiyo mheshimiwa, niko hapa kwa ajili ya wenzangu wote Tanzania nzima, yani Tanzania bara. Naposema Tanzania bara, maana yake ni kwamba wenzetu Zanzibar tayari wameshaongezewa kima cha chini cha pension by 100%.
Labda ni kukatia kidogo, samani mzee wangu, Ndugu wajumbe wa kamati ya siasa, hawa wazee walishakuja ofisini kwangu.
bila samani.
Wao walikuwa na mapendekezo yao, walisema pale kwenye nyaraka zao, walisema kuna wengine wanalipwa 250,000, si ndio? Lakini nyie mlisema, mlienda mbali zaidi, angalau iwe 500,000. Mapendekezo yenu, mapendekezo yao waliweka 500,000, lakini wakasema kama serikali itawafikiria hapo katikati, basi waangalie. Na walijenga hoja moja, walisema PPF ina miradi mingi ambayo ni michango yao wao na ina perform, inafanya biashara kwa wao, tofauti na mashirika mengine, itakiwa ile miradi itoe contribution kwa wao hao, na kilio chao sio kwa wao WASTAAFU wa Mbeya tu, ni kwa nchi nzima, ndio ujumbe wao huo, kama nilivyonielewa. Kwa hiyo nikaa nimelibeba mimi na nyaraka nimezichukua. Kwa hiyo naomba tuichukue ndani ya siku 14, watu wa serikali watatuletea majibu hapo, kipi kinaweza kufanyika kwenye jambo hilo. Ndani ya jela.
Kwa nyongeza nashukuru sana kwa sababu umeshalielewa swala letu mwenyekiti. Kwa nyongeza ni kwamba hao watu wa PSSSF walituahidi mwaka jana tarehe 10 mwezi wa 10 kwamba nyongeza itaanza tarehe mwezi wa 7 ndipo tutaanza kulipwa hiyo mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa 7 kwamba tutaanza kulipwa hiyo nyongeza, na itakuwa kama itachelewa basi itakuwa na malimbikizo, lakini tumesubiri mpaka sasa hivi tunapoongea na nyinyi, mjue kwamba sasa tumeathirika pakubwa. Tunaomba msaada kwenu, mtufikishie ujumbe huko kunakohusika. Tumechoka mwenyekiti, tumechoka haswa. Afu wenzetu wengi wameenda mbele yake, wameliacha hili swala hili, na unaposikia mtu unapomwambia kusema kwamba bwana, wenda mwezi huu tutaongezwa, alafu asiongezwe, sheri zinapanda, BP, visukari, nini, vitu kama hivyo, anadanja. Kwa hiyo tunaomba pamoja na kamati yako mwenyekiti, pamoja na kamati yako mlibebe hili, sio la Mbeya tu, ni Tanzania nzima, Tanzania bara.